Okay, mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yetu tuletea exclusive interview na leo pita pita yetu tumetokea huku Fukoz Record na tumekutana na producer hapa Geline.
Yeah.
Tumesikiza midundo miwili mitatu, mambo ni moto sana hapa Fukoz Record. Geline, mambo vipi?
Poa poa, karibuni sana. Kwanza nashukuru kwa kuja kunitembelea, nimefurahi kwa kweli na kwa support yenu. Yeah.
Okay. Tukuja tumeshasikiza midundo miwili mitatu hapo, tumesikiza hip hop, R&B na bado unagonga nyimbo za kila aina unasema unapiga. Labda hebu tupe kwanza kidogo background yako kidogo kwenye muziki.
Mimi zamani sana nilikuwa ni mwanamuziki katika miaka 2000. Nilianza 2000 kamili mpaka 2007 huko nilikuwa sana kwenye game nikijulikana kama Kinyonga, msanii wa hip hop, mwanadada miaka hiyo, na kuwa nilifanya kazi sana kwa Majani pale miaka mingi, lakini kadri siku zinavyokwenda na umri unavyozidi kukua na kwamba bado napenda muziki, nikaona nibadilike, niendelee kuwepo kwenye game lakini kwa namna tofauti kidogo.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nikaamua kufungua pia production na kujifunza mwenyewe production, ambayo safari ya production na safari ya muziki vimekuwa kama vikienda pamoja. Nimekuwa nikijifunza kwa muda mrefu sana, karibu miaka 20 nimekuwa katika kujifunza, na so kitu cha kusema unajifunza siku moja, yani sio kwamba unaamka leo ni mwanamuziki, hapana.
Yeah, kabisa kabisa.
Hii ni profession, kwa hiyo ilibidi nijifunze taratibu mpaka leo ndo niko hapa na kama mnavyosikia.
Yeah, tunasikia midundo nini, mambo ni moto.
Yeah.
Ulipita pale Bongo Record kwa P-Funk Majani. Unaweza kutupa kidogo mambo wanatumia jina la Kinyonga kama vile zile zako zile.
Yeah. Ona ninavyo rap na kiunoni na mkanda. Nini mnataka? Kama ni freestyle basi mnapata faster. Sio siri hilo beat nalifeel. Niko fiti ndugu zangu mi for real bas.
Yeah.
Chill mziki sasa deal. Lazima mkomae najua mtani feel. Mtani feel tu.
Geline, kama unavyosikia mambo bado yapo kabisa. Mambo bado yapo.
Mambo bado yapo. Lakini zamani, unajua tuna stories za zamani.
Yeah, sure.
Yeah.
Huku mlango tumefunga kabisa, ama unaweza pia ukawa unapiga na unaingia unaimba kidogo ama
Kusema za kweli nimeona kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja inaweza ikawa ngumu kwa sasa, lakini ngoja nijiimarishe upande huu wa production. Huko mbeleni pengine nitakuja kufanya nyimbo na msanii pia, nategemea ya muziki ni kitu ambacho mtu huwezi kusema unaacha kabisa, utakuwa unadanganya watu, kwa sababu muziki ni mzuka, dakika yote unaweza ukakujia ukashangaa nimetoa nyimbo ya.
Yeah. Okay.
Lakini kwa sasa nataka nijiimarishe, ni focus kwenye production mpaka hapo nitakapokuwa nimeshasema kwamba upande huu nimesimama basi. Yeah.
Miaka 20 umekuwa kwenye hii tasnia ukijaribu kujikomaza mpaka leo una studio. Ulikuwa na ndoto hii toka kule ama imekuja tu miaka hivi karibuni umeamua kufungua studio?
Kusema za kweli kufungua studio ndoto nimeanza kuwa nazo siku nyingi. Nakumbuka mwaka 98 nilishawahi kupeleka nyimbo redio ambayo nimetengeneza nyumbani, alafu ni redio zilikuwa za dini, Radio Maria miaka hiyo, na ikapata nafasi ikapigwa na watu wakawa wanaishabikia. Kwa hiyo nikaona kwamba nikikomaa naweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni ndoto ambayo nilikuwa nayo. Lakini pia wakati ule kama mwanamuziki nikienda kwa Majani kufanya kazi alivyokuwa akifanya, na mimi nilikuwa najifunza mwenyewe pembeni. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa inspired na hamasishika.
Unahamasika zaidi.
Nahamasika kufanya muziki. Na utakuta wakati mwingine anafanya ngoma na kuuliza hiki kinanda vipi, na unampa maoni yako.
Yeah.
Mara nyingi alikuwa anavichukua vitu ambavyo nilikuwa nikisema. Kwa hiyo ikawa inanipa hamasa kwamba pengine naweza. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kabisa. Okay, nikirudi kidogo kwa P-Funk kama unavyosema, maki itakuwa amekuinspire kwa namna moja nyingine ufanye hicho unachofanya.
Yeah.
Lakini sasa hivi hatumuoni. Ukiwa kama producer unajisikiaje ama unaona picha gani hapo?
Kusema za kweli P-Funk amesaidia sana kwenye muziki huu wa kizazi kipya. Kwa mfano mimi binafsi pengine nisingekuwepo hapa kama yeye asingekuwa, nisingepita katika mikono yake. Kwa hiyo nasema bado kwenye game anahitajika, kama ana nafasi arudi tufanye, tunamhitaji bado. Alafu vipaji, unajua amesaidia watu wengi ambao walikuwa hawana ajira miaka hiyo kupata kazi, kupata kipato na kutunza familia. Kwa hiyo binafsi namsihi tu arudi, pia aje atusaidie kusikiliza ngoma, ukasema Geline hapo umefanya vizuri, hapo umefanya vibaya. Yeah. Lakini tuko naye kwenye chama kimoja cha maproducer nchini. Kwa hiyo nafikiri yupo kwenye kama nilivyokuambia mwanzo, muziki unaweza ukapumzika lakini baadaye ukarudi.
Kwa sababu kwenye damu kama unavyosema.
Yeah. Huko kwenye damu. Kwa hiyo mimi najua tu kuna siku pia tutamsikia tena.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ni producer wa kike, sidhani sijasikia sikiaga sana maproducer wa kike kibongo bongo yanazungumza, tukiachana na Mbeya hao wapo sana.
Yeah.
Haikuchukua ile, unajua kuna ile unajisikia nijitokeze mbele nianze kusema mimi ni producer, tofauti mazingira magumu watu hawajazoea hizi.
Unajua mimi nafikiri Kikubwa ambacho kimechangia kuibuka kwa maproducer kama sisi ni kuwepo kwa soko lenyewe. Yaani mazingira ya muziki yasingekuwepo hapa Tanzania, pengine tusingekuwepo. Kwa nini ufanye muziki? Lakini muziki unakuwa kila siku, vipaji vinazaliwa, alafu mahitaji ya production yanaongezeka na basi unaamua kufanya hiyo. Lakini pia nimeona kwa upande wa kina dada hawapo, sio tu kwenye production, lakini pia kwenye muziki kama muziki. Ni wadada wachache sana. Kwenye hip hop nadhani hawafiki watano sita, nikijumlisha na wale wa mienzi ya wa enzi zetu. Kwa hiyo
Yeah.
naona kuna uhitaji kwa kweli wa kuwepo kusaidia upande huo. Yeah.
Na jitihada ndo hizi kama ulivyozianza.
Yeah, jitihada kama unavyoanza. Safari ndo tumeianza, lakini bado tunaendelea. Nafikiri baada ya miaka 10, 15 tufanye interview nyingine, pengine tutakuwa mbali zaidi na pengine tutakuwa tushajulikana katika soko la dunia.
Kabisa.
Yeah.
Okay, Geline, labda tuzungumzie kwenye namna ya produce. Studio kwako nimeingia kwa sababu nazunguka sana kwenye baadhi ya studio nyingi nyingi. Tunakuta kuna variety ya vyombo lakini tofauti tofauti pia. Tukianzia kwenye chombo kama hichi hapa, ni mara chache sana kuvikuta, ni mara chache kuvikuta kwenye baadhi ya studio hapa jijini Dar es Salaam. Hichi ni chombo gani labda na kwa nini kipo ndani ya studio yetu?
Hiki ni maalum kwa kutengeneza beats na ni kampuni ya Native Instrument, ni mashina inaitwa Mashina MK3. Na ukiwa unatengeneza kwenye music production, kila chombo kina nafasi yake. So mara nyingi tunaona tukitengeneza beat kwa kutumia keyboard.
Keyboard, yeah.
Yeah, lakini hii ni maalum kwa kutengeneza beat.
Beats.
Yeah, kwa hiyo ukitengeneza hapo, yani hakuna nafasi ya kwenda vifaa maalum kwa kutengeneza beat. Hata vitu ambavyo viko humo ndani ni quality ya juu sana. Yani I'm happy kusema naweza kumtengeneza Beyonce kwa kutumia hiko kifaa. Lakini pia tunayo hii Apollo Twin.
Okay.
Hii ni Universal Audio. Pia niliona Timbaland akiitumia, nikaanza kufuatilia kujua ni nini. Lakini jinsi nilivyokuwa naisoma nikaifurahia. Na ni kifaa ambacho naweza kurekodi pale nje kwenye upepo na kelele, kikakata kila kitu. Zinafanya vitu yani vinafanya real time. Kwa hiyo kama unaingiza sauti ma compression unafanya as unaingiza sauti. So it's the best process, ni sound card kwa ajili ya muziki na nashukuru niliweza kufanikiwa kukipata. Lakini kama unavyojua tuna keyboard, tuna mixer, lakini siitumii sana kwa sababu hii ina cover unless kama nataka kurekodi kwaya ya watu zaidi ya 10, 15 hivyo ya.
Yeah. Yeah. Yeah, watatu, yeah. Okay. Okay, monitor tunajua yeah.
Monitor tunajua tuna microphone za Rode NTI ambazo zenyewe ni nzuri duniani, zinatumika sana especially kwenye swala la kuzima kukata sauti ambazo hazitaki kuhusika.
Yeah.
Yaani yenyewe inaweza ukaiprogram ikuchukue sauti yako tu, itakata sauti zingine zozote ambazo hazitakiwi.
Okay.
So ni nzuri sana kwa kweli na inanisaidia.
Okay.
Yeah.
Okay, Geline. Na tumepata elimu kidogo na bila shaka sound ambayo inatoka hapa kama tulivyoisikia ni ile sound iko perfect kabisa.
Yeah.
Turudi kwenye muziki wa Bongo. Una sound ambayo inatumika sasa hivi, kwa sababu kama unakuja rasmi ina maana ushasikiza sound, unaangalia muziki. Labda kama una comment yoyote kwenye huu muziki kwanza kabla hujaendelea mbele, una comment gani kwenye sound yetu ya muziki sasa?
Kusema za kweli, mimi ninafurahi kuona mziki wa Tanzania umejitengeneza kujidefine au kujitambulisha kama mziki wa Tanzania. Huu mziki wetu huwezi kuupata sehemu nyingine yote, ni mziki wetu, yani ukiusikia tu unajua, na nafikiri hiko ndo kikubwa. Lakini kama unavyojua ni kwamba katika mziki kila siku kuna ubunifu, kuongeza vitu vipya, na tunapozaliwa maproducer wapya ndio tunakuja kuchangia kwenye ule mziki ambao tayari ushakuwa umeandaliwa na maproducer wenzetu toka wanaanza, kina Majani mpaka maproducer wa siku hizi wakina Ramaa, wakina nani. Kwa hiyo sisi tunakuja kuchangia tu kwenye ule ambao tayari ushatengenezwa kama Bongo Fleva. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba kudos kwa kweli, yani tuko pazuri, na ndio maana tunazaliwa hata maproducer wa kike, kwa sababu ni huu mziki ambao ndio umetulea, unatuinspire kila siku.
Yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakizungumzia issue ya sound kwamba sasa hivi sound ambayo watu walikuwa wana play ni sound ya nje tofauti na ile sound yetu. Ili umeliona na labda una comment yoyote kwenye hili?
Mimi najua kwamba huwezi ukatengeneza mziki wa Bongo Fleva usiweke sound ya Kitanzania. Yaani haitakuwa tena Bongo Fleva, itakuwa kwa kitu kingine. Sema Kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, saundi zote zinaingizwa kwenye masistimu ambayo tayari unaweza ukazipata. Leo hii mimi nikitaka kukupigia marimba, napiga marimba, zipo.
Mm.
Yaani haihitajiki pia nimlete mtu wa marimba aje apige, ambayo ni sawa kumleta mtu aje apige, lakini kama huyo mtu wa marimba simjui, system tayari zimeshatuandalia hizo sauti, kwa hiyo tunaweza tukapata.
Mm.
Kwa hiyo sauti zetu zipo kusema za ukweli, lakini usije ukasema eti mziki wa Bongo Fleva ni sawa sawa na mziki wa ngoma. Ni vitu viwili tofauti. Nikipiga ngoma, of course nitakuwa napiga ngoma, na kama ngoma ya Kingoni, ya Kihaya, ya Kinyakyusa, ni ngoma, ni tofauti na kusema mtu anaimba Bongo Fleva.
Yeah. Mm.
Hizi zote ni makundi mbalimbali ambayo yako kwenye mziki wa Tanzania. Sasa na unaimba taarabu, huwezi kusema mtu anaimba taarabu anaimba ngoma. Ni vitu viwili tofauti, lakini tunachukua hivyo vionjo vya kwetu. Ukisikiza taarabu unajua hii ni East Africa, hii ni Afrika ya Mashariki, unajua hii ni pembezoni mwa wakazi wa pwani, unajua kabisa ya.
Okay. Kwa hiyo tutarajie sound ambazo by the way hata sound nimesikia ni tofauti, sio zile ambazo tumezoea. Bila shaka ni mambo mazuri sana yanakuja.
Yeah. Kimsingi ndio kama hivyo nilivyosema kwamba tunaongeza kwenye kile ambacho tayari kipo ili watu waweze kupata flavor mbalimbali. Wakati huo tunazidi unajua muziki kama navyosema ni ubunifu. Wakati huo tunazidi kubuni zaidi muziki wetu uweje. Hata leo unaposikiza wa Nigeria hawakuanza moja kwa moja, wako kule on top. Walianza hivyo hivyo chini, wanajaribu hiki, wanajaribu hiki, wanajaribu. Muziki unavyozidi unabadilika, ni kama uhai, yani unazaliwa, unakuwa jinsi unavyokuwa ndo na unaweza ukafa vile vile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ili usife ndo inabidi watu waendelee kumwagia mafuta kwenye moto ya.
Yeah, uendelee kuchochea
Lakini saundi zangu of course ni tofauti, zitakuja kuwa tofauti, lakini zinakuja kuchangia gurudumu ambao tayari lipo. Najaribu pia kuangalia swala zima la quality, sijui hata kwa Kiswahili quality, yeah, quality ya sound yake, kwamba ikipigwa leo nyimbo ya Beyonce na ikapigwa nyimbo ya Fukoz Records, ukisikiliza hizo sound usiseme kuna tofauti ya quality, hapana.
ya quality ya sound.
Yeah.
Okay. Maana pia limekuwa ni tatizo sana kwenye muziki wetu wa Bongo Fleva. Nadhani pia hilo ushaliface. Ndio maana umekuja na majawabu kama unavyosema. Okay, Fukoz Record, na kama ulivyozungumza umekuja na mwarobaini kuonyesha mabadiliko fulani. Ukiangalia kwenye wasanii wa kike kama unavyozungumza, kulikuwa kuna changamoto ile ya sijajua ni nini kwamba msanii wa kike kusapotiwa au support unavyomsupport inakuwa ni tofauti na kusapotiwa msanii wa kiume. Hata kama ni producer nadhani itakuwa ni hivyo hivyo. Una wito gani sasa kwa wadau, wasanii wa kila aina kuhusiana na Fukoz na unawaambia nini sasa?
Kiukweli naomba wanipokee, na kama ninavyosema hii safari sio nyepesi na pengine vikwazo vipo vingi, ila wanapokushika mkono ndivyo unavyozidi kukua. Hapa na pale watu tunaweza tukafanya makosa, lakini wawe tayari kutuvumilia na kutupa nafasi na kutusapoti.
Yeah, sure.
Ndio tunavyokuwa. Huwezi ukasema mpira leo we mshabiki wa Simba akifungwa basi unamwacha. Hapana, ushabiki ni kusapoti kwa jema na baya.
Mm.
Na mimi kusema za kweli siwezi kulalamika, nimepata support sana toka nimeanza.
Mm.
Unaweza usiamini, ni kazi ngumu kuingia kwenye soko la entertainment kwa ghafla hivi, lakini kila nikigonga mlango, jamani mimi ni fulani, watu wananifungulia, wananipokea, wananisupport kama hivyo. Kwa hiyo ninashukuru kwa kweli, ila msituache, mtuendelee kutusupport na nyimbo zetu mzifuatilie, msipite YouTube, mlike, mshare, ndo support yenyewe.
Yeah, msikilize YouTube, share, yeah. Mm.
So support kubwa ni hiyo tu ndogo, kusikiliza, kutoa maoni yako.
Mm.
Yeah.
Okay. Bila shaka kwa sababu ukiwa producer pia msanii, kuna baadhi ya midundo unaitengeneza pia, na ukiangalia sound yako unasema ah, fulani angekaa hapa. Hizo pia zinakujaga kwako, na kuna midundo ambayo tayari umeshafikiria watu.
Kwa kweli ni kweli ni kwamba kuna nyimbo ukitengeneza unaona kabisa hapa angekaa Vanessa kwa mfano, unasema da, hata angesema tu hello ingetosha, lakini sema labda kwa sababu hatujawafahamu bado ni ngumu, lakini tunadhani kwa kupitia vyombo vya habari watatusikia na watapenda kuja kufanya na sisi.
Mm. Mm, yeah. Mm.
Lakini ni wasanii wengi, kuna wasanii wengi ambao nawajua kwa namna moja au nyingine, nimeshawahi kuwaza kufanya nao, nimewahi kuwaza kufanya na wasanii wa zamani, natamani kufanya na wasanii wapya, na pia kufanya na wasanii ambao hawajawahi kutoka kabisa, ambaye labda mtu anakuja kitu ambacho labda soko kimelikataa au sauti ambayo soko haijaielewa.
Mm. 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 Mm.
Mimi nataka kujaribu kuona kama tunaweza kueleweka mimi na yeye kwa pamoja tukijichanganya.
Mm.
Ndio vitu ambavyo nataka kuangalia, kutoa nafasi kwa kipaji kweli kuweza kuonekana.
Mm. Mm.
Yeah.
Labda sasa la mwisho kwa wadau wako Tutakuwa tutatembelea mara kwa mara hapa. Kwa hiyo nadhani tutakuwa na updates mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusu hapa studio, muziki, nini na nini. Tutakuwa tunatembelea. Hatuwezi kumaliza kila kitu leo. Unajua lazima tuwape ladha, tuwaonjeshe, tuwaambie bwana kuna kitu hichi na hichi, then kesho tutakuja tena usia mna session la bana msanii bana njoo chukue chukue cups nini na nini.
Kwa kweli.
Tuendelee. La mwisho kwa wadau wa Tanzania kwa ujumla, una wito gani kwao sasa?
Kama ninavyosema, tunatambulisha nyimbo yetu mpya inaitwa Ogopa Sana. Ogopa Sana ni nyimbo ambayo imefanywa hapa, nimefanya mimi kwa kiasi kubwa, lakini pia alikuwepo Tunchi kama producer na wasanii ni B the Bossman na Beka Title ambao tayari wameshakuwepo kwenye media.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sio ni wasanii wapya, nimepata bahati ya kufanya nyimbo ya kwanza na wasanii ambao tayari washakusikika. Kwa hiyo watu pia wana compare hizo notes, lakini kama unavyojua muziki wa Fukoz Record ni muziki wa Fukoz Record, muziki wa mdada tayari una bang za kidada dada.
Yeah. So, oh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaamini zitawahamasisha wadada wengi kupenda, kwa sababu ni sikio la kike kike pia humo ndani. Kwa hiyo wakae mkao wa kufuatilia, watusikilize kwenye media mbalimbali. Tutakuanzia wiki ijayo tutakuwa tukitembelea media mbalimbali. Ogopa Sana ndo iko kwenye nani, iko hewani, lakini pia tuko YouTube, unaweza ukaisikiliza kabla haijaenda redio, exclusive kwa Bongo5, tunawaambia kwamba imeshaipanda kwenye YouTube.
Bongo5.
Kwa hiyo tembeleni, alafu kusudi mkitusikia kwenye redio mshatujua kwamba ni kina nani. Yeah.
Yeah. Mnapatikana vipi sasa kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu mwisho wa siku dunia imehamia huko sasa.
Umeona eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Sisi ni Fukoz Records, ni rahisi tu. Unaona kama hapa logo yetu ni Fukoz Records.
Yeah.
Kwa hiyo tuko kwenye mitandao yote, kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye YouTube, bado kwenye Twitter hatujaanza, lakini tutaelekea huko.
Records, yeah.
Tunadhani tujiimarishe kwanza kwenye maeneo machache ili kabla tukiingia kwenye Twitter pia tuweze kuwa tuna tayari tuna support.